Tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Sleekcast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.
What's up, ladies and gentlemen? Welcome back to Sleekcast Podcast. Yet another awesome episode. It's your boy Enzo in the building.
Yo yo, the music so iko hapa DJ Wyre.
Vile inafaa. So location ni ile ile tu pale Nightfall Park.
Kama kawa kama dawa.
Place ya sherehe. Ukitaka garden, graduation na masherehe sherehe December holiday hivi.
Kwanza tuko kamsimu ka graduation eh?
Yeah, graduation, mafamily gathering, mabeshte kushikana, kuna garden noma sana. Ukitaka kuchoma kanyama kenu,
Na Maleko amerudi. Sasa hakuna cha kujitetea, there is no excuse.
bas. Yeah. So welcome back to Nightfall.
Yeah.
Everything you want iko hapa. There's a restaurant wale wanataka restaurant kutulia. There is a club wale wanapenda sherehe and all that. So welcome everybody. The Nightfall Park is the place to be. Au sio?
Yo yo. Shasema. So Enzo,
Kuu niambie.
leo nataka ni najua mimi napenda kuwataka wasichana. Na leo sina mtu wa kuwataka hapa karibu na mimi.
Na unajua na mtu wa kuchinja chinja.
Sina mtu wa ku eh?
Eh.
Big up to Eva wherever you are. Alisema ameenda kutafuta mbaba na hatukujudge, hatuwezi mjudge.
Mtoto yom
Hatuwezi mjudge.
ameenda kujibamba kubarizi kidogo, but she'll be back. She'll be back.
Yeah. So
Ala. Mkoa ameamua kukuja kukutembelea leo.
cha kuja ingie set. Ningemweka hapa juu ni vile hatunanga urafiki na yeye.
Na wako wawili, na mwingine huko pia.
Ala.
Sijui kama siku hizi wanakunywa keg ama niwapee Red Bull wapate wings.
Mzee. Sasa leo tubongee mademu.
Okay.
In this manner, yeah.
Gusa mlima.
Cha niguze mlima. Like literally, si wako na mlima.
Ah, noma.
Mademu wanasema mbona huku niambia, mbona huku niambia uko na mtoto, mbona huku niambia sijui nini, mbona huku niambia. Wao ni mbona tu huku niambia.
Mbona, mbona, mbona.
Mbona huku niambia? Sasa the question of the day is, do girls really want honesty?
Or will they want honesty until you give it to them? Eh?
As they say, they want honesty until you
Unajua, acha wengi wao again vile Eva alisema last time. Tunataka peace, but tukipewa peace tunaanza mambo ingine. Sasa si peace tena, ni sianda. Sianda imekuwa sasa story tofauti. So pia kwa mademi inakuanga hivyo. There is some truth that I feel kama wanaume ukiambia dem haezi handle. Mi kuna truth za kuja nikuambie. A good example, wacha niguze mahali watu wengi hawapendi iguzwe, weight. Hapo kwa weight. So Wairemi nikiona umenona. Umegea, acha vile sasa unataka kukimbiza ile kilo yako ya wakuu. Eh? Ukigonga kilo 90 hapo naelekea so bro ndakukalisha chini.
Ambie kijana unapoteza mwelekeo.
Mzee kuja tufike hapa Nightfall kidogo tukae chini tuongee 1 2 1 2 nieleze hii unapeleka wapi? Kwa nini?
Lakini hiyo ni kuniambia ama ni kunijudge?
Ni kukwambia. That's why nasema I'm trying to differentiate between honesty mi nikiambia dem na honesty nikiambia jamaa. So you see, for you nitakucall nikwambie mzee, hebu kuja tubonge. Tukuje tukae chini hapa. Uko like si tupige sijui pork, nikwambia relax. Hakuna mambo ya kapo kama nini hapa leo. Moja kwa moja tufike Nightfall, tupige kahawa na veggies.
Na veggies.
Cucumber pale ni chop chop. Chop chop ka cucumber unasafiwa.
Tupige story, nikwambie, "Eh, mzee, cheki, nafikiria kuingia gym, si tuende gym na wewe?" "Eh, hata mimi manzi nimekuwa nikifeel nahitaji ku reduce na get." Compare to dem, nikiita dem nimkalishe chini, nimwambie, "Eh, cheki, ni kama mambo haiendi mzuri, so si tudo hivi, tuende tukae tu chini mahali tubonge." Nikwambie, "Wewe, mi nafikiria kuingia gym, si tuingie na wewe?" Ataanza, "Unataka kusemaje kunihusu?"
Nataka kusema body yangu haikai poa.
Niambie directly. Alafu sasa wakifika hapo wanakuanga wengine hata wanakuwa hadi wa vulgar. Wewe kwenda. So that's why inafikanga point wanaume wengine wako like, "You're not fat, you're just thick. Just thick, you're not fat." Okay, kuna mademu wa thick. Au sita wa dismiss. Kuna mademu wa thick vizuri. Na sasa kuna wenye sasa uko like, "Ai, mimi nikufe juu ya kukwambia ukweli? Hapana."
I am not fat. I have big bones.
Literally bro, unaangalia na hata yeye mwenyewe anapanda stairs mbili tatu.
Anahema.
Ako like, "Hey, hey. Hapa hapana." But ukijaribu kumtajia, oh, body shaming. Me, I would say that is my take on one side. Hiyo ni side ya weight. Side ya mapenzi, nikikuita, nikukalishe chini, nikwambie, "We mzee, manzee, vile kunaenda, leo uko na Tracy, kesho uko na sijui Waithera, kesho kutwa na kuona sijui na Fatuma, hiyo siku ingine na kuona na Aktasa."
Hadi aktasa. Hey, hey. Sasa ameulizwa nini huyo?
Na ukicheza na Paradosa unaenda kwake. So unaweza kuta chini kwa like, "Mzee bana, ai, ni sawa, kasusu kanatafutwa sana, lakini hata kama
Chunga.
chungana."
Kuna kamdudu, acha tukaite hivyo.
Kale kaule dereva wetu wa cab. So hiyo ndio take yangu. I don't know wewe unaweza fikiriaje.
Hizo mbili. Umesema mambo ya
Sana sana zile zenye wao hawapendi the truth about.
Okay, I'll put it as appearance. Na hiyo ingine ni in terms of sasa hizo tunaweza ziita relationship kweli?
Gani hizo?
Sio mambo ya kuenda na Njoroge, kwenda na Oduor, patana na Musa.
Si relationship.
What can you tell them?
Unajua saa ingine tunarembesha ukahaba.
Love life.
Bro, unaniona na madem kama chwani alafu unaniambia, bro, ati love life yako ni complicated.
So nataka tuite aje sasa? Maze ni wao wananipenda, si mimi. Mi maze ni wao wananipenda. Si hata unaona.
Unafaa unikalishe chini niambie, "Morio, sasa wewe umekuwa escort." Sorry, nimeingilia point yako kusema kitu.
Hata sikuwa na point, nilikuwa tu nakuuliza, so your take umeisimplify ikakuwa ni appearance, hatutaita kunona. Juu hata kuna kuslim.
Physical appearance. Na kuna pia skin tone nini.
Pia kuna ukiambia dem ni mslim sana.
Hizo stories za mtu akitokea rashes pia I think pia zi affect sana.
Mi na feel appearance kinda ni it's kinda personal. Unaguza mahali because yenyewe bro, wacha na sijui, achana na mambo ya huu dem ni roho safi. Wewe ukipelana na dem nini nakuvutia?
Bro, hapa achana na roho.
Ndio nasema wewe ukipatana na dem kitu ya kwanza nini nakuvutia?
Appearance, physical.
Appearance, physical appearance ama urembo. Kwanza ukigonga kwanza kikombe kama hii, uingie pale juu Nightfall again, hakuna mahali ya roho safi.
Aktasa.
Wewe unaangalia appearance, una? So I feel like appearance kidogo hiyo tunaweza wasamehea. Hiyo okay, kuna ile break haiko, break mdomo imekataa kabisa. Wewe unakaa venye unataka. Pia they say every woman is beautiful kivyake. That's why unapata kuna mtu anapenda melanin, kuna wale wa ngozi nyeupe nyeupe, yellow yellow, kuna wale wa madiamba, wale wa sianda.
Yes.
Kuna jina niliambiwa na kiberiti juzi, sijui inaitwa aje, wako na kajina wameundia, ni mrefu, so nilifeel ina sound funny.
Siikumbuki.
Ya haga.
Z. It's a new term.
Ya dem mrembo.
Z ya haga, ya haga. Ya haga, but it's a new term, sasa siikumbuki.
Oh.
So kuna wale wa mahaga, kuna wale wa anataka petite. By the enyewe ukiangalia hivyo wenyewe, men are built differently to like different things, what the different things they see in a lady. Ladies pia wameumbwa vi different. So mambo ya luku na malooks, acha tuziite looks. Looks kando, looks kando. Juu
Ndakukosoa lakini maliza, maliza kwanza. Na sikukukosoa, ndakupea point yangu hapo.
No, nimeget point yako, ni vile tu nimeishikanisha yote appearance.
Umenikauntaria huko uko like eh.
By the way, no, it's a valid point.
Okay.
Tukibonga Lore, nikiona umegain weight, nakuuliza, "Hey, mzee," ama hata kijokingly tu, "Hey, na unapikiwa poa, kwani form?"
Kunaenda aje?
Seme, "We, acha nikuambie, mimi usikia hata mazee nilikuwaga niko sijui wapi, sijui nilikula aje, mi nikaongeza tu weight, ama nilikuwa nimevunjika mguu, sasa kazi ni kukula tu."
Kula tunakukaa.
Ai dem bro, kumwambia hivyo ni wo. So nimeget point yako. Do they really want honesty?
Ama anataka comfortable words that they want to hear what they want to hear.
Sasa hapo ndio nimefika kwa appearance. Appearance mimi bro, mi hata uslim aje ukiwa dem, siwezi ingilia mambo yako. Ama ugain weight aje, mimi siwezi ingilia mambo yako.
But again, hapo ndio sasa pia inakuja story ya a real friend versus someone is not a real friend, ndio? I get wao ni wa personal, a personal yeah, appearance ni wa personal sana. But as a good friend, hawezi nyamaza tu uone beshte yako anaumia. Ni kama vile hata yeye akiona Waire umegain weight mingi sana kwa ai Waire bana ai. Hey. Atakwambia ukweli, hey Waire umenona, umegain weight sana siku hizi nini na nini. But you see the world yenye tunaishi in saizi
Ya maGen Z, hii ulimwengu ya maGen Z tumewaachia hata ni yao sasa.
Jana niliona Gen Z fulani online post fulani ikisema Gen Zs wanataka hii thumbs up in communication ya ofisi ikuwe abolished. Tunasema ni passive aggressive. Bro, umenitext sasa utanitumia assignment by time fulani. Mi niko tu best, sina mambo mengi ya kukuambia. Sawa, ndakutumia. Yeah, so wanasema hiyo ni passive aggressive. But anyway, story ya madem ni ati it should be both ways. I can't sit down as a good friend and watch you become obese. Because ile time yenye itafika uanze kudevelop vitu kama random cardiac arrests, random heart attacks hapa na pale, because your cardiovascular system iko clogged. Sasa hapo ndo mtu atakaa chini aseme, where were my friends nikifika hadi hapa? Una get? Mbona hakuna msee alikuja akaniambia, manze, watch mali unaelekea na weight yako. And to them it's always personal. Juu mimi nikikuchallenge as a guy, utakuwa like, manze, acha niingie gym. Nianze kupiga workout 1 2 1 2. To them wako like, unanikontrolia maisha kama nani?
You know, I feel, you see, having like a real friend ambaye ni dem, a real friend, mazee, it's very challenging. Ni ngumu sana. Na bedhe wale wenye wanatuwatch, hebu wale maboy ambao wako na real friends madem watuambie.
Madem.
So leave alone, yani unaanza wapi kuambia huyu mtu amenona? Kwani hana mabeste madem? Because the first friendship inakuwaga mahomie number one. Kutoka kwa mahomie kuna hao wanaitana mabesti. But mi nitasema mamorio. Wale mamorio mnakaa nao. Na obvious una hang mostly na maboys. Uhang na madem. So kama una hang up na mimi sana au una hang out na mimi sana, mi ndiye nitakushow ni aje bro, venye unaelekea. Si hata nilikushow ulikuwa umegain weight.
Alafu hata vile utabonga na mimi unicommunicate hivyo, uko na beshte mwingine mwenye huwezi mwambia, hey bro unanona wewe, wacha mchezo. Kuna beshte mwingine utachagua different words za kumwambia based on vile unamjua. So hata wao Kuna that way they communicate. You see the same way story ya relationship. Mademu hujua kucommunicatiana. Bedho watabonga vitu mob kuhusu relationship hadi bedroom stuff wataongea. But ikikuja sasa ni ile story ya, oh, najua kukaenda hivi, sijui nani akacheat, sijui nani kukakuwa na GBV somewhere, bro, watabonga, watakuwa so intimate nayo, unaget? But ikifika hiyo point ya dem kuambia dem wenzake, that's why in literature kuna kuanga na hiyo phrase ya women are their own enemies.
Wacha.
Because kuna dem ataona ukinona ni furaha kwake. Na kuna dem ataona ukinona kwa like, ai zi manze, lakini sasa ndashow huyu jamaa aje hii story vile kunaendelea, I reduce, I maintain and so on.
Mi in fact mi hata niko hapo. Unaona hapo? Hapo juu in fact we need a lady atuelezee. Wachana hata sisi maboi tukwati mimi ni best, for example Eva ni best yangu kitu kaa hiyo. So naambia Eva mi nitafilter. Unaona dem to dem, Eva na muri wake maybe. Do they even tell each other the truth?
No.
In fact sasa hapo kwa honesty, do they want honesty? Na ukipewa an honest observation ama an honest expression ya huu friend yako, will you handle it? Ama utaanza kulipuka huku ukiwa umejam vibaya sana?
But hata tusiende mbali ati tuhitaji dem. Sisi wenyewe tumejionea situations zenye madem wenyewe kwa wenyewe wanamalizana kisiasa.
Chinja ua.
Wanamalizana kisiasa, si ndio? Wanapatana, wanagoteana, ni all smile, so you are cute, sijui nini nini, nice dress.
Babe.
Akitoka anafanyanga hivi. Kaone. Hata hiyo dress haijamshika vizuri. Angalia mabega vile imetokea. Hata vile ako na hizi nini za mifupa hapa ni kama hakuli vizuri. You see? Wao wenyewe wako na hiyo. Mi bro, tukipatana na wewe morio kwa morio, kama umedunga fiti nakwambia, bro, suti imeweza. Hatuachane, si ndio? Bro, hiyo kiatu hebu panguza dust. But clad imeweza. Na tumalizane na utaichukua personal. Utaiangalia uone, enyewe iko na vumbi. Dem akiambiwa yeye kiatu iko na vumbi, atakuwa like, kiangalia hata kioni vile sijui bra imetokea hapa na nini na nini, yeye anaona tu vumbi yangu. Wanakuanga hivyo, si ni kweli?
Yeah.
Na ni kitu yenyewe you don't need a lady akwambie, you have seen it happen moja kwa moja. So hiyo story ya dem versus dem mwenzake, kuna wale wenye ni mamorio hivi na wanafikanga point hadi wanaitana cheki dogi, wewe nyamaza nini. But sasa hapo kwa ukweli, it's where they draw the line.
Me I feel tu wao inakuwaga tu ni motion. Ikifika ni ukweli ni blunder. Because twende sasa kwa relationship. Ai bro. Toke sisi kama wanaume, sisi hatunaga ati oh, eh. Ai, lakini ulifanya makosa sijui ati kuacha huo demu kachukua huyu. Azi. Mwenye anakaa, ah. Wewe ndio unafanya kijana wetu asilale.
Asilali huyu.
You see? We support brotherhood. But kuna mahali itafika tukwambie mzee,
Tumedanganya sana.
hakuendagi hivyo.
Tumeambia wengi sana. Wewe sasa Tuambie ukweli.
Hakuendi hii. Bro. Wao hadi wako zile za huyu ana envy huyu sababu ako na wanaume wengi.
Anatakwa na majamaa wengi.
Si anatakwa, ako nao wengi.
Na ako nao wengi. Wengi.
You even envy this person. Ako na wanaume wengi. Na ukienda umwambie maybe ukweli, maybe wanaambiana ukweli, akwambie sasa wewe you are now jealous. You're overstepping.
Anitakii huyu.
Know your place.
Anaenda kutafuta demu mwingine, anamwambia wewe nani? Waitherero ni nyoks. Hanitakiwi. Na nilijua vile nilimintroduce kwa Brayo, akamwangalia hivi, nilijua anamtaka.
So do they really want those truths?
I don't think they want. Women ni vile wasemanga kiumbe fani.
Aliens.
Ni ati watakwambia wanataka hiyo ukweli, lakini deep down wanataka uambie chenye wao wanataka kusikia, not the truth. That is why online utapata kuna dem atasema Ai, si hata mtudanganye. Sasa siku hizi mmekuwa na ukweli mingi sana. Pande ya kukatia si hata mdanganye sasa, mmekuwa na ukweli mingi sana.
But then I feel so too. I feel so too because sasa tuachane na hizo vitu serious. Twende kwa mi nataka dem fulani. Na mi najua ni sianda imenibamba.
Bas.
Sawa. So at one point they don't want you to stop cutting through the corners. If you're talking to me, talk to me direct.
Kuja straight. Yeah.
At one time they want that. Sawa basi. Ni aje umenibamba. Utanipe.
Look at you. What do you take me for? Hmm? You're objectifying me. Umeniangalia tu kuona the only thing I'm worth is ni nginyo.
Basi ulitaka ukweli.
And then
Lore amechukua courtesy.
Mm.
Eh? Ameomba namba.
Yeah.
Ameanza lugha yake 1 2 1 2 date nini.
Yeah. After tumemaliza kula kwa date, mimi nakuambia ukweli. Tunaingia mtaa. Tunaenda lakini just know nothing is going to happen. But what is he saying? What is he saying, bwana?
Mi hata niko zile za a certain guy amenishow ni aje.
Eh. Mm.
Ah, uko? Mwambia mi niko kijani.
Mm.
Kona form.
Mm.
Kona form.
Mm.
Tafuta mangeus.
Mm.
Mwambia ah, acha nitajaribu. Sawa.
Mm.
So mi nikifikiria conversation imeisha. Ai, na kama hatupei wakae.
Inakuanga huyo demu nakuja naye ako na beshte. Ameweza hata anakurushianga picha. Sawa. Ananipea? Hapana, acha akae.
You see, this guy is very straight to the point.
Mwache nyumbani.
Honesty. Ama honesty ni nini? However itatoka, si ni honesty.
That's who you, unajua there's no need of tuende Kitengela, tuzunguke sijui Kajiado, turudi na bro, mwisho wa mwezi ama mwisho wa siku tunarudi CBD.
Ni honesty. So they don't want to hear that. But they want you to be honest with them. Usinidanganye. Kumbe ulikuwa tu nataka sijui nini yangu, alafu sijui
Semanga you used me.
kaenda. Kukafanyika. But ningekwambia ukweli. Ningekwambia ukweli. Si ingekuwa ni kesi ingine.
Wanakuitanga sexist.
Kwa hata kutumia hiyo jina lakini ni sawa.
No, it's the truth.
Sexist. Haya. Twende kwa boma. Wale watu ambao wameoa wanasema siri ni kuagree na kila
Kila kitu. Yes, daddy.
Hii ni moratina, hii ni moratish.
Ndio.
Correct. 100% correct.
Unaona vizuri anakuambia.
Hata heri niende sukari nieke. Ikuwe radish.
Anamwambia hii ni Jamie. Yes.
Correct. A happy.
Wanasemanga happy, happy wife, happy life.
So there's so many things hawa mabwana wangetaka kuambia mabibi wao. But I think they want to protect the marriage.
Ndio maana wanaume wanapatananga mahali wanakaa chini. Pewa pewa. Sasa Sasa story
Zikuje sasa. Tuongee sasa story zenye tungewaambia.
Sasa nyumbani wako aje? Maina. Let me tell you. Anaanza sasa. Sasa mimi nimetoka kwa nyumba asubuhi jana. Narudi saa hizi sijui saa 6. Nimetoka kazi, anajua nimekuwa kazi. Oh, makelele nini nini. Oh, sasa nikimwambia ukweli hataki kusikia ukweli. Nikimwambia vile nilikupenda ukiwa time tulipatana, sijui tuendelee na nini. Ai. Hiyo nayo inakuwa debate ingine tofauti. Nimekuzalia watoto 7. Nirudishie youthhood yangu. Wala kama sitarudi vile nilikuwa. But in reality bro, I get kuna mademo struggle na hiyo kitu sana wakipata watoi. Like literally anataka ku lose weight but ana struggle. Ama ana change tu hata mood yake na nini after mpata watoi. Mostly ya mood inaeleweka. Hiyo ni kitu haizi, ni ngumu kuchange. Zingine zinasolviwa na therapy, zingine hazisolviwi na therapy. Hiyo ni understandable. Ai, sasa tuko 150. Tunaenda wapi? Tumefika 150 kgs.
Bro, acha mchezo. Anchwani kwani ni
Bro, hujaona watu wako wanchwani?
Anchwani nani ako Anchwani?
Haujaona mtu wako wanchwani?
Bro, Anchwani unajua wewe ni unajua ni Waire wangapi?
Ndako
Anchwani bro.
Bro.
Bro, huo ni mtu ambaye amesimamia 75 kgs wawili. Unajua mtu wa 75 kg ni mtu ambaye ako na kilo.
Kuna mtu nishaiona kwa wanchwani. Ni yule mwenye hata kutembea inakuwa ngumu.
Ah, huyo sasa haina haja mwambie ukweli. Huyo sasa hata huyo ni personal.
Mbona
Huyo angeanza kuambiwa akiwa 90 kielekea, so ama akiwa 90 alikuwa anasema I'm not that nini, I have big bones.
that's why nasema utakuta huyu ni yule msee. Utakuta huyu ni msee mwenye akiwa hiyo point, ukimwambia hiyo ukweli angekataa. Like angekaa chini ya accept that yenyewe umeniambia ukweli. That's why kama mwanaume, if ni jamaa ungemwambia ukweli hiyo time ako like, ah, Irene kama ana make sense. Dem atakuwa like, no, I love my body the way it is. Oh, no, the thick, thick girls, thick thighs save lives.
Na by the way, mwache kudanganya wasichana. Kama mtu amenona, ambua amenona. Na niliambiwa kunona ni ya nguruwe. Haya, kama ni mtu ni mnene, sababu sasa sisi na Tanzania ni mandugu.
Amenenepa. Amenenepa.
Kama mtu ni mnene, ambiwe yeye ni mnene. Aende a change diet ama afanye zoezi. Stop lying to girls ati wako thick.
Kuna wako thick.
No, as in wanaelewa kenye nasema.
Na kuna wako fat.
We have thick girls.
That's why nilikuwa nataka kuongezea hiyo disclaimer.
We have thick girls. But wewe wachani kudanganya wasichana ni wa thick ndio uguze kasusu. Tabia mbaya. Tabia mbaya sana hiyo.
Wanatumia ukweli vibaya na uongo vibaya.
Unatumia ukweli vibaya. But anyway, it is what it is. So, mi naona hapo kwa comments watuambie kama wasichana wanapenda kuambiwa ukweli ama tunawa misjudge ama pia wao sahii wako hiyo era ya maGen Z wanataka kuambiwa ukweli. Unajua maGen Z wa nini?
Zee, sasa that's the problem na Gen Z. Unajua there's a difference between the truth na kuchocha. Na kuna kuchocha mzuri. Kuna ile kuchocha ya kama umeweza, we ni mnoma kwa kitu, tunakuchocha. Hey, we umeweza nini, tukupe morale to do better. Na kuna ile kuchocha sasa mbaya. Hey, check hizo hips. Wewe ako like chipo. Hizo ndo nimekuwa na smocha. Hizo ndo nake. Hizo ndo zimenipatia hii. Wait.
Zikuje sana.
Waiter, double the dose. Double the dose. Bro, anagain weight sasa wanakuwa like, hey, kupeleke shopping. Unahitaji kuchange wardrobe. Nataka kupeleka shopping. Change wardrobe yako vizuri. Sasa ile point yenye itakuwa excessive, sasa hata wengine wanaanza kujitenga na wewe. Mienendo yako tu sasa. Sasa tunaenda kupanda place kuna 10 floors. Ai, nani anakungojea?
Mimi na feel Watafute mtu kama Wyre. Ukuje nikuambie ukweli ujamu. Hii bro, ndakuambia ukweli. Mi kwanza nikigonga vikombe mbili, mi ndakushow ukweli. Mi nayo hainaga ati mi ndakushow. So mi naona mabeshte waambia ni ukweli. Hawezi sema wewe ni beshte yangu na napotea ukiona.
True.
However I'll handle the truth, that's up to me.
But wewe umeplay your part. Mwenye anakwambia ameplay their part.
Yes.
Na hapo akamaliza.
Yeah. But usitoe tu for si ati juu uko 50 kgs na best yako wako 80, inalingana height, mnatoshana miaka. By the way, weight inakuja na mambo mob sana.
Yes.
Height, miaka, Big bones. Kuna watu wameumbwa bro, huo mtu ukiangalia ni mbigi but si mno.
Si mnono.
We have big people but si mnono.
Yeah.
Kuna mtu ambaye akiweza achiliwa apate njaa vizuri anatoshana moja ikiwa sijui imetolewa nini. Sijui hiyo saying inasemaga aje. So if you feel like your friend ulipatana naye akiwa 60 kgs, sahii ako 90 na anaelekea vibaya, mwambie tu. In terms of hiyo tunasema ni hiyo ni appearance ya weight, eh? Haya, ukifeel best yako ni aje, haendi poa, hata kama ni mambo ya mapenzi, relationship, nini nini, wewe wacha asemaga wewe ni fake friend, wewe uko jealous. Msho. Unajua nimesikia Gen Z siku hizi waogopi ukedi.
Anaogopa mimba kuliko ukedi.
Yeah, I'm sure. Hapa I hope unatumia protection. Kama sio hivyo, change mienendo ndugu.
Yes.
Hey, hii ni tao, kwani unafikiria tuna survive aje? Sawa. So me I feel like if siwezi kuambia ukweli, then I change the circle.
Yes.
Then I'm in the wrong circle. Kama hii circle amwambianagi ukweli, basi ni ya nini?
Then if that is the case, then that means even when wewe utakuwa unaenda astray, watanyamaza tu. Utakuwa like, ai, acha aendeende hivyo. Sasa time yenye ataanza kupata health issues, ataanza kupatana na wakora, magaidi, hapo ndo utakuwa like, acha atalearn tu yeye mwenyewe hapo mbele.
Yeah, na ni vitu mob by the way, ni vitu mob, ni vile tu I think I feel tumechukua the top two, but ni vitu mob.
But unajua hizo ndo the most common.
Yeah, hizo ndo the most common, yeah.
The most common realities zenye sidhani most women wako ready to deal with. Relationship, comme ci, comme ça, they can deal with it. Wanaweza, kuna dem utamwambia, ai, na by the way, hapo ulikuwa umetupa mbao. Kudate Enzo? Hapo ulikuwa umetupa mbao.
Huyo mwenye ako na tundevu hivi.
Huyo.
Huyo hapana.
Kuna atakwambia hivyo na labda utakuwa like enyewe. Na sasa hakuna mtu anakuanga delulu kama dem amependa.
Mapenzi.
Ah, yeah. Unajua mimi kuna vile as a guy ukipenda nikuje nikwambie ukweli. At that moment inaweza kata kusink in. But as time goes by utakaa chini jana, but Enzo alikuwa anasema nini? Ama alikuwa anasema ukweli. Alafu kitu moja ikitokea utakuwa like, mzee, hebu kuja kidogo. Kaa chini mahali tupige supu. Tubanjo niambie, unajua ni aje vile ulikuwa unasema by the way. Iza sikukuchukulia serious, lakini you are right. Dem bro kabla akae chini na dem mwenzake amwambie by the way chenye uliniambia you are right. Ngumu.
Takuwa amekawia.
Ngumu. Kwanza akikatazwa kitu, aende afanye i backfire, atanyamaza. Anaogopanga kuambiwa see I told you so.
So me I feel so. I feel like watu ambia, that is my take. That is my rest take. Watu ambiane kweli. Kwani what are friends for?
There's always that phrase ya we are all adults at the end of the day. The truth should always prevail. Juu nikikwambia ukweli haitazuia wewe uweke food kwa meza yako unless nakwambia ukweli kuhusu kitu yenye itakufanya usinipee gig. Sasa hapo nitakuwa like ah ah hey, ah ah. Wacha akae akiwa delusional.
Ni ile kama ina flow, acha flow. Ile ya programming. Kama code iko sawa.
Naweza nikakwambia ukweli, ufunge biashara. Na labda ulikuwa unanipatia kazi. Tutakula wapi jameni?
Haya. Haya, sawa, ni sawa, ni sawa. But
Lakini at the same time, as much as unaweza end up kulose kitu hata wewe ubeshte. Mi nasemanga, mi at the end of it all I'll even end up losing ubeshte na wasee. Provided nikiona by the way kitu imeenda extreme ends, ndio kalisha chini. Unajua kuna ile uko like, anajua chenye anafanya, acha nione. Haijafika extreme end, una get? So ukiona like either imefika ama iko almost, uko like we hapana. Ama inaelekea place mbaya, uko like we hapana wewe. Wewe.
Hakuendagi hivyo.
Itabidi tufanye 1 2 1 2 mikakati, vitu zirudi zikiwa streamlined.
Haya. That is our take.
Watuambie yao.
If there's any lady and I feel as if we are wrong,
Tumekamata yeye, tumefinya, tumemwattack.
If you feel we are wrong, please just share what you think ama what most women prefer. Again, sisi wote hakuna mwenye alikuja na manual.
Tuna learn tu.
Hakuna mwenye alikuja na manual. So ni ile step by step una tick.
1 2 1 2. You teach me something, I teach you something.
And hata sometimes chenye umelearn inaweza kosa kuwa fully applicable kwangu, but partially or partly applicable.
Fair enough.
So ule dem ana watch, a lady, let us know. We don't want to seem as if tunawa attack. So as a lady, let us know.
The comment section is open.
Yes. Is it true that you want the truth? Or is it that if you are given the truth, you will not be able to handle it at the end of the day?
You won't handle it.
And I think as men, tukijua
Enda kujifungia choo ukilia.
nilikuwa na mwalimu wa physics high school akasema, "Hey, utaenda kulilia chooni." Kaita Mr. Wachira. Endeleeni kucheza hapa. When the exam comes, sio peke yako, utaenda kulilia chooni.
Nilikuwa Nyeri. Okay.
So that's it for now. See you in the next episode.
Yeah.
Ciao.
Thank you for watching. Wale wanatu support, we really appreciate.
And as usual, every single Friday, DJ Wyre, the Nightfall Park, siku hizi inaitangwa Feel Good Fridays.
Feel Good Fridays.
Feel Good Fridays every day.
Niko na mahost wangu hapo wa nguvu, mi MC. So link up, link up, link up.
See you every Friday, DJ Wyre, Feel Good Fridays. Ciao.
Adios.
Peace.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko lit, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Sleekcast number one, hakuna wa kufika tamu kama fun. Wakenya wote wanajua hapa ndio home, ka vibes ni fresh hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru town, shalo zangu zote no one left down.